Kesho ni jana ya kesho kutwa, kama ilivyo jana kuwa kesho ya juzi. Siku zinazidi kwenda, umri unasogea pia. Wa kumshukuru pekee ni muumba wetu kwa kutupa pumzi bila hata ya kulipia vati. Habari za wakati huu popote pale ulipo, karibu sana kwenye D Exclusive na Sports Chamber ya Duma TV. Jina langu naitwa Abdulaziz Shomari Alwatan. Leo nitakuwa na moja kati ya wachambuzi ama wadau wa soka wakubwa sana, wana michezo wakubwa sana hapa nyumbani Tanzania, lakini wenye kuvuka mipaka hata nje ya mipaka ya Tanzania. Anaitwa Saleh Jembe. Kuna mengi sana ya kuzungumza naye na kuna mengi ya kujifunza pia, kwa sababu unapokutana na malejendari basi ujue pia kuna mengi sana ya kujifunza. Duma OG ndio sehemu pekee ambapo inatupa nguvu sisi ya kukuletea wewe kile ambacho unastahili kwa wakati wote. Wanapatikana Mwananyamala A pale, wenyewe ni wauzaji na wasambazaji wa nguo na bidhaa zote za urembo bwana. Bei zao ni rahisi sana, ukienda utafurahi na wala hutojuta. Brother Saleh, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Kwema? Ngoja kwanza nikae karibu hivi. Kwema?
Kwema kabisa.
Mimi nataka kufahamu kwanza Brother Saleh, experience ya miaka 20 hivi sasa, ukiwa kama unafanya kazi hii ya kuwa mchambuzi wa michezo, lakini ni mwanamichezo kindakindaki. Ni moment gani nzuri na ni moment gani mbaya ambayo umeiface tangu ukianza kazi hii?
Nimekuwa na moment nzuri nyingi sana kwa sababu kazi mimi ninayoifanya siifanyi kwa sababu nile, ni kazi ambayo iko ndani ya moyo wangu, na nafanya mimi michezo kwa sababu nimepata bahati, nimecheza mpira ingawa sikufanikiwa kucheza ligi kuu, lakini nimecheza kwenye madaraja ya chini kwa sababu ilikuwa ni raha yangu, kwa sababu ya mambo ya kwenda shule na kadhalika, nikawa nimeuacha mpira. Kwa hiyo nimekuwa na moment nyingi sana nzuri, na hasa zile za kufanya interview nzuri. Unajua mimi nimekuwa na bahati, namshukuru Mungu, nimefanya interview nyingi sana ambazo zimeleta impact, na impact mara nyingi na kuleteaga mwandishi negativity, kwa maana ya wale ambao umewagusa wanakasirika. Kwa hiyo hizo nimezifanya na ninatamani kufanya nyingine tena, kwa sababu namshukuru Mungu, kunapokuwa kuna reality sio muoga. Moment mbaya ni chache tu, yani, na ni zile zinakuwa zina misunderstanding. Unakuta labda watu, mfano siku hizi kumekuwa kuna mitandao ya kijamii. Unajua mimi kizazi changu ukiangalia miaka 21 ambayo nimefanya kazi ya uandishi, kipindi kile naanza ilikuwa hakuna mitandao ya kijamii kabisa. Imekuja Facebook ikawa ina nguvu, imekuja Instagram sasa hivi imekuwa ina nguvu, naona na Twitter kidogo. Lakini moment mbaya zinakuwa ni zile kwa sababu watu wanakuwa wanakutukana mitandaoni, na mimi binafsi nakuwa sijali kwa sababu na formula moja nasema kutukanwa na mjinga ni sawa sana kusema kuogopa maji ya baridi wakati uko kwenye baridi. Kwa sababu jimwagie tu si ni ya baridi na tayari uko kwenye baridi. Kwa hiyo wajinga wanapokuwa wanakutukana wanakuwa wanapuuzia, lakini sasa labda familia na watu wengine wao wanakutukana hivyo, watu kidogo zinakuwa zina upset sometimes, lakini kwangu hainipi shida kwa sababu nimeshaikubali hii kazi, naijua, nachotaka kufanya ni kile kitu sahihi tu. Moment nzuri, interviews bora hizo nilizokuambia, na interviews nje nyingi nzuri. Unajua mimi sio mtu wa kujikweza, lakini hakuna mwandishi yoyote wa michezo Tanzania, na kama atakuwepo atasema, kwa sababu najua Duma mnaonekana, ambaye amewahi kufanya interviews kubwa na nyingi kama mimi. Kwa maana nimefanya interview na Gerard Pique tukiwa La Masia Barcelona ndani. Nimefanya interviews na Neymar ambayo ilikuwa ni fupi sana. Interview na Suarez kule kule nikiwa ndani. Lakini na interview zangu kama umeziona za juzi juzi, nilikuwa nimealikwa Everton na wakanipeleka mazoezini, nikafanya interview na Jagielka, nikafanya interview na Kurt Zouma ambaye alikuwa kwa mkopo pale, sasa karudi Chelsea.
Sasa hivi yupo Chelsea.
Ya, hata kipindi kile alikuwa pale kwa mkopo. Na ukiangalia interview yangu tulikuwa Sky Sports, alafu walikuwepo BT Sports, alafu tulikuwepo na mimi ambaye nilikuwa nawakilisha gazeti la Champion pamoja na Global TV. Alafu pia niliongea na kocha wao ambao Silva yule baadaye alikuja akatimuliwa. Lakini na interview nyingi kama unakumbuka, mimi wanasema the changer interview, interview ambayo iliwabadilisha watu wengi wakaanza kupata ile hisia wanaweza kufanya interview nje ya nchi, mfano ambao nilifanya na Didi Drogba. Mimi kwangu ndio the best interview kabisa, kwa sababu ndio ilinianzisha mimi kuamini ninaweza. Na labda niseme kidogo kuhusu interview ilivyokuwa.
Nilikuwa na hamu sana kufanya interview na Drogba. Nilikuwa nimebahatika kukutana naye mwaka 2006 kwenye AFCON. AFCON yangu ya kwanza kwenda mimi ilikuwa mwaka 2006, ilifanyika Misri. So nikafanya kwenye interview ya watu wote ile ya press. Kwa mimi nikatamani kuzungumza na Drogba siku moja. Sasa ikawa ni vigumu kumpata. Nijaribu kutafuta mawasiliano yake nikakosa. Siku moja nikasikia Ivory Coast wanakwenda kucheza Malawi. Kwa mimi kwa sababu nilikuwa nimekusanya kusanya fedha na ndio kipindi hicho nilikuwa nimetoka Mwananchi, nimehamia Global. Kwa hiyo nikawaambia ofisini kwangu kwamba mimi ningependa kufanya interview na Drogba. Sasa Drogba unawezaje kumpata? It's very difficult. Sasa mimi kidogo ni mtu mbishi na ambaye sikubali na napenda kutake risk. Basi kama mimi kupanda ndege kwenda Malawi, kwa sababu niambiwa watafikia Blantyre na ile mechi wao walikuwa wanatakiwa wapate sare tu ili waweze kufuzu AFCON. Nilipofika Malawi nikaulizia nikaambiwa kwamba watafikia kwenye hoteli inaitwa Serena. Basi mimi ikabidi Movenpick kipindi kile. Basi nikaenda na mimi nikapanga pale. Na ilikuwa ni hela nyingi, lakini sababu nilikuwa ni lazima nifanye vile. Na nilivyoulizia ulizia pale nikaambiwa Ivory Coast watafika mchana. Mimi nilipanga pale asubuhi kama saa 6, kama saa 5 hivi, wao kama saa 8 wakafika pale. Kwa mimi nilikuwa nimekaa kwenye lobby pale kwenye makochi nasubiri wakati wanaingia pale. Sasa Drogba kwa sababu ni mtu mkubwa, yeye akamwambia apumzike wakati anashughulikia chumba chake. Kwa alikuja straight akaja akakaa karibu yangu. Unajua Drogba kipindi kile tembo, nilikuwa natetemeka unajua, najisikia mikono, kabidi nimsalimie bana, habari bwana Drogba, mimi naitwa Saleh Ali, natokea Tanzania, ni mwandishi wa habari. Sasa nikamwambia nimekuja hapa kwa ajili yako. Mimi kwa ajili yangu mimi, kwa nini? Nikabana mimi nilikutana na wewe hivi, nikamkumbushia. Nikasema haya pale watu wengi nisingeweza kujua, lakini ikawa shida yangu ni interview tu. Na nikamwambia nakwambia hela ninayotumia ni ya kwangu ya mfukoni, sio ya ofisi, ni my passion to come here and see you. Jamaa akaonekana kunionea huruma, akasema kweli yeye, kweli udanganye. Nikamwambia kabisa, nikatoa kitambulisho nikamuonyesha, nikatoa passport nikamuonyesha. Basi akamuita msaidizi wake akamwambia njoo, akamwambia na bwana, kesho baada ya mechi utamleta kwangu straight, asikuzuie mtu. Lakini akanipa masharti pale pale, akaniambia kama tutatoka sare au tutashinda, yani tukiwa tumeshafuzu, huyu atakuleta. Kama tutakuwa tumepoteza, hatujafuzu, sitafanya interview yoyote.
Ilikupa wakati mgumu kidogo kwanza eh?
Nilitumia muda mwingi sana kuiombea dua ya Ivory Coast, nafikiri ni Tanzania. Sababu nilitaka jamaa wafanikiwe kweli. Jioni kesho yake tukaenda kwanza asubuhi pale pale hotelini, wachezaji baada ya kunywa chai wakaambiwa wazunguke, yani watembee tu pale pale hotelini kunyosha miguu, kwa sababu ilikuwa siku ya mechi. Kwa hiyo akaniona, alivyoniona akanikumbuka. Akaniita tukazungumza na nini, tukapiga na picha, ndio mara ya kwanza. Nikamwambia bwana basi, akaniambia basi jioni nakumbuka nani yako, endelea kuomba dua. Basi tukacheka tu. Basi baadaye waandishi wakawa wamekaribishwa pale, tukabadilika kufanya interview nyingine pale na Didi Zokora, alikuwa captain msaidizi kama unakumbuka kipindi cha yuko Tottenham. Baada ya pale basi ikawa maandalizi ya mechi. Kwa hiyo jioni na mimi nikapata nafasi ya kuingia kwenye gari, kwenye ving'ora kwenda uwanjani. Basi kufika kule bwana, kwenye listi kocha hajampanga Didi Drogba, nikashangaa kweli. Bana, dakika ya 30 na kitu Malawi wakapata bao. Mpaka half time wanaongoza. Kipindi cha joto.
Hapo tumbo joto.
Mimi naombea interview yangu tu. Ilipofika dakika kama ya 60 hivi, kocha akamuinua Drogba. Katrot pale kama dakika 65 kaingia. Na no, kaingia kama dakika 70 tuseme. Ameingia dakika 5 tu, mpira wa kwanza cross kichwa pa imo. Amesawazisha. Na baada pale Ivory Coast wakawa wanashambulia, wanashambulia, wanashambulia. Mwisho bana 1-1 wakawa wamefuzu. Kwa sherehe ikaanzia pale uwanjani mpaka hotelini. Jioni wakawa wanafanya party hotelini pale. Baada ya jamaa akanipigia simu ile msaidizi wake akamwambia jamaa anakuita. Kwa tukaenda, kwa kuna swimming pool tu. So bahati nzuri nikamkuta kuna rafiki yangu mtangazaji wa Super Sport aitwa Mamadu. Basi Mamadu Gayo akani, unataka kufanya interview huyu, ungeniambia mimi tu twende. Basi nikaongozana na Mamadu pale, tukakaa tu kwenye kisehemu kwenye zile viti vya kwenye swimming pool pale. Huku muziki unaendelea, basi kufanya interview tumemaliza. Akaniambia unamtaka mwingine nani? Nikamwambia ya Tule. Ya Tule kwenda kumwangalia hapa, sema zamani kesho enda kulala, huyu share hapa ni mambo ya muziki. Mwingine nikamwambia Didi Zokora tena. Wakamuita akafanya. Mwingine Salomon Kalou tukafanya pale. Basi nikawa nimefanya interview nzuri tu za kwangu, nikawa nimefurahi sana. Sasa ofisini nikawatumia picha ya Drogba ile ambayo tulipiga asubuhi siku ile. Walivyoitoa ile picha, bosi wangu Eric Shigongo akaiona.
Akasema huyu ni Drogba wa Chelsea. Akasema yeye bwana, huyu bwana kampata. Akasema kwa nini nimetoa hii picha ndani? Sasa bosi alivyotutumia akasema nataka sasa naagiza, ilikuwa gazeti la Jumatatu. Naagiza gazeti la Jumatano hii picha iwekwe mbele. Sasa mimi walivyoniambia bwana bosi kasema hii picha iwekwe mbele, nikamwambia ninayo ambayo tumepiga usiku ya interview. Nimeshapiga interview wewe, basi kwa nikawatumia interview na zile picha ambazo nilipiga jioni. Kwa hiyo ile picha nakumbuka ilikuwa kwenye gazeti la Champion Jumatano front page pale, kuonyesha ile interview, na kuanzia hapo ndio ulikuwa mwamko sasa wa vijana wengi. Hawawezi kusema, unajua watu, unajua Kitanzania wanasubiri ukishakufa watu wataelezea huyu jamaa alivyo tu inspire, lakini ilikuwa mwanzo wa waandishi wengi sana kuanza kuona kwamba kumbe inawezekana. Mimi kuna mtu mmoja tu amewahi kuniambia na nimshukuru sana kwamba brother, ulini inspire sana, na baada ya hapo nikaamua kuwa mwandishi serious. Shaffih Dauda ndio aliwahi kuniambia, kwa sababu naye mara ya kwanza nilisafiri naye kwenda Afrika Kusini wakati wa upangaji wa ratiba ya World Cup mwaka 2010. Kwa hivyo alikuja akaniambia na shida ya kuongea na mimi, lakini nikamwambia na safari ya kwenda South Africa. Kwa hiyo nilivyomwambia nini ninachokiendea, basi akaniambia twende wote. Na huo ulikuwa anasema baada ya pale ndio aliamua kuwa mwandishi serious. Na mimi search kweli najivunia Shafi kwa sababu nahitaji kuona industry na waandishi wengi bora ili kuifanya industry isiwe kama vile kama zamani ukiwa mwandishi unaonekana mtu wa ovyo ovyo, kwa sababu hata mimi nilivyoenda kuoa walikuwa wanashangaa mke wangu anaolewaje na mwandishi. Mama yangu nilivyomwambia nataka kuwa mwandishi akashangaa kwa nini nakuwa mwandishi baadaye nisiwe daktari au nisiwe mwanasheria.
Nashukuru sana, nimekuwa inspired na simulizi yako nzuri kabisa Salehe. Lakini unapokuwa kwenye hii tasnia kuna comments nyingi sana, mashabiki huvamia watu kama nyinyi waandishi na hata watangazaji pia. Wewe ni Simba, wewe ni Yanga. Hizi comments Salehe ushakutana nazo nyingi sana. Huwa unazipokeaje unapoambiwa Salehe ni Yanga? Lakini pia huwa unazipokeaje watu wanapokuambia Salehe ni Simba?
Unajua ni ulimbukeni wa watu wengi sana, na wanajisahau kwamba waandishi nao ni binadamu, na ni kichekesho sana kama wewe utakuwa unaandika michezo hauna timu unayoishangilia. Unajua, labda mimi nikupe historia yangu ya kushangilia timu za Ulaya, nitarudi hapa. Nimechukua miaka mingi sana sikuwa na timu naishangilia England, lakini baada ya ushirikiano alionipa Drogba, mimi nimeamua kuwa Chelsea. Hata ukiangalia kompyuta yangu ni Chelsea, nimeamua kuwa Chelsea. Alafu Ulaya mimi nilikuwa napenda mtu anaitwa Redondo, midfield mmoja maridadi sana. Huyu jamaa alikuwa anaicheza AC Milan. Baadaye akahama AC Milan akaenda Real Madrid, nikahama naye. Kwa mimi Ulaya hiyo ndio timu yangu. Lakini kwa sababu mimi nimefanya interviews nyingi pia Ujerumani. Moja ya timu naipenda sana Ujerumani mimi kwangu ni Bayern Munich. Lakini timu inayonivutia zaidi kwa utamaduni na mashabiki wake ni Dortmund. Kwa pale Signal Iduna Park nimepata bahati ya kuangalia mechi, ndio maana nakwambia kama ni safari za kuangalia mechi, kuhoji watu nimefanya nyingi sana, mshukuru Mungu. Sasa hapa nyumbani ni kwa sababu tu watu wametengeneza kale kasinario kwamba ukiwa Simba ni adui wa Yanga na adui ni ya Yanga ni Simba, namna hiyo. Na niseme nitumie lugha hii, upuuzi wa watu wachache tu, sio watu wote. Mfano, unaandikaje mpira wewe huna timu ya kushangilia? Lazima uwe na timu unaishangilia, lazima uwe na timu unaipenda, lakini inatakiwa professionalism. Mimi huwezi kuniona nimevaa jezi ya timu ninayoishangilia hadharani, kwa sababu mimi tayari ni mwandishi, nafundisha waandishi wengi sana, na swala la weledi mimi kwangu tunalifundisha sana. Lakini tukiwa ndani hapa kama waandishi, tunawaruhusu wawe huru na wenyewe washangilie, lakini nawasisitiza kwenye maandiko yao tusipendelee Simba au Yanga. Unajua mtu anaweza kuambia hivi, mfano kama mimi, unakutana na watu wasema, unajua bana wewe unaisakama sana Yanga. And then ukimuulize mtu sasa, nipe reference wapi nimeisakama Yanga, hakuonyeshi. Kwa sababu Simba, hiyo Simba unakuta kama mimi sema hivi, mimi ni mpenzi, sio shabiki. Mimi sio shabiki, sio mambo ya ushabiki. Mimi ni timu yangu ni Simba. Lakini inapokosea nasema, inapopatia nasema. Hali kadhalika Yanga. Lakini unakuta kuna mtu umeandika sema tuachie timu yetu. Huyu anayesema tuachie timu yetu hana mchango wote na Yanga, hajawahi kufanya kitu chochote Yanga. Bora mimi nimewahi kuipigania Yanga kama Mtanzania, nimewahi kufanya vitu vya Yanga vizuri, nimewahi kuikosoa Yanga, kwa sababu unajua unapomkosoa mtu ndio unamfanya afanye kitu kizuri kuliko kunyamaza.
DX Cross.